Kuna mambo katika maumbile na hata katika sharia hayawezi kupatikana kama hakuna sharuti zake. Mfano, wewe huwezi kuswali, maana ya sharuti ni mambo yako nde ya jambo, lakini yasababisha lile jambo kupatikana na kusihi. Wewe huwezi kuswali kiwa hakuna sharti za swala. Moja katika shurutu salati ni nini? Tahara ya kimada na ya kimaana. Yani tahara ya kimada na kusudia minan najasa, mwili wako, nguo zako zisiwe na nini, na najisi. Na ya kimaana yani udhu, ama usiwe na janaba, ni katika shuruti za swala. Waila ukiswali bila ya kupatikana sharti yake, swala yako haiwezi kufaulu. Istiqbalu alqibla, kuwekelea kibla. Satrul aura ni katika shurutu salat. Na si swala tu, mambo mingi yana sharti hata ya katika maisha yetu ya kawaida. Mathala, mtu ataka kufaulu, kuna shuruti. Zikitopatikana sharuti huwezi kufaulu, huwezi kufaulu. Kijana yuko skuli yuwasoma, ataka kupasi. Kiswa kimoja nimewahi kuwatolea hapa, ule bwana alokwenda kwa mwanachuoni mmoja hapa Amu, akamwambia niombea Mungu nipate mwana, au niombea Mungu nioe. Akamwambia takuombea, lakini kabla ya kuondoka kama kwa akamwambia una kazi wewe? Akamwambia sina kazi. Akamwambia basi kwa nini mwanzo tufanye dua ya kupata kazi, kisha tutafanya dua ya nini? Ya kuoa. Kuna shuruti, usiruke. Watakuombewa Mungu uoe, peni mfukoni huna, utaoa iye kaoe kakoe mai ya pwani. Si ndio wazee? Sasa na kila jambo lina sharuti. Sisi mara nyingine kwa kutojua ama kwa kuziba uzembe wetu, tukiadia masala ya ukweli wa kukabiliana na mambo huyakunda kunda tukamsukumia Mungu. Pasikia mtu utamwona kisikilia hapo akamwambia, lakini bana wewe wataka kufaulu masomo, mbona huamki asubuhi mapema kusoma? Ah bwana tu hata ustadhi kwa umejaliwa. Sasa shamtia Mungu hapo. Na ukishakumtia Mungu huwa kuna mjadala tena. Utamwambia yeye mtu sasa, lakini sasa ni kweli kuna majaliwa na tutakuja kuyazungumza, lakini majaliwa ya Mungu ameyaweka ovyo, ama ni katika misingi mimoja muhimu ya mabadiliko tuifahamu, wama tashauna illa ni kanuni ya kimsingi katika mabadiliko.